Step ya kwanza inabidi uandae sehemu ambayo unataka kuweka hiyo table of content. Kama page hapo iko wazi hapo, unaenda kwenye reference, unachagua table of content, unaenda automatic table, unabonyeza hapo. Hapa itakuja maelezo kuonyesha kuwa bado hujachagua heading yoyote. Kwa hiyo utaiacha, utarudi chini, utachagua vitu ambavyo unataka viwe kama heading. Mathalan nafanya hii hapa kwa heading, tap home, nachagua heading namba 1. Narudi chini. Hii hapa pia naifanya kwa heading. Naifanya pia na hii kwa heading. Pia naifanya na hii kwa heading. Ngoja tukaone sasa kwenye table of content itakuwaje. Fika hapo utakuta bado haijabadilika, unabonyeza juu hapo. Inakuja sehemu ya update, unaibonyeza. Tayari hapo ishatokea hapo. Ila mimi nilikuwa ninahisi haijatokea, ndio maana nikaa nahangaika hangaika, ila hapo ishatokea. Imekaa kwa chini. Sababu kipindi naingiza table of content kasa niliweka chini sana. Kwa hapa nafuta juu, inapanda hiyo, inapanda. Inapanda hii hapo imekamilika. Na vipi kama unataka kuweka kwenye vichwa vya habari, weke table kwa ndani hapo, weke heading nyingine kwa ndani, sio hivi. Ngoja nikakuonyesha hapa, naenda kuselect. Mfano hii hapa ndo nataka itokee kwa ndani kama table nyingine, lakini kwa ndani pale. Naenda nachagua kwenye heading size, weke heading number 1, nachagua heading namba 2. Hii hapo hiyo heading 2. Narudi tena kule kule juu, content na update. Boom, tayari kizazi sana hapo tumemaliza.